Eh? Niko chonjo.
You are born a pilot but
Alitaya.
forced to be a driver.
Wewe, angalia.
Toka toka toka, tunataka kuenda sasa.
Twende.
Tuende na wewe wapi?
Sukuma mimi nisukume.
Tukupeleke wapi sasa?
Go ahead.
Tukupeleke wapi?
Station.
Ukafanya nini?
Ukafanya nini?
Salimia watu.
Sisi watu wote ndio wako hapa.
Nani? UCI. Chief Center ya polisi.
Tukutoe kwa nguvu?
Go ahead. Use excessive power. You can.
Ati use excessive power. We toka bana, tunataka kwenda.
Wewe, regardless. Weka misero.
Si utoke nje bana.
On the book. On the book. Nataka kujua kwa OB number.
Ai.
Nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, na natoa onyo, na natoa onyo kwa serikali, natoa onyo kwa polisi, kama hawataleta Osman Yusuf Gure 24 hours, 24 hours, kama hawataleta Osman Yusuf Gure, tutachoma hii town. Na siogopi kusema hivyo, siogopi kusema hivyo. Niko hapa kuongea kwa niaba ya ndugu yangu. Tutachoma hii town, tutachoma hii police station. Hii police station tutachoma kama hawatalete. Sisi hapana ogopa mtu yoyote. Kwa hivyo tunataka serikali na tunataka polisi walete Osman Yusuf Gure kwa haraka iwezekanavyo, na watuambie hako wapi. La kama si hivyo, chochote ambaye itatendeka hii town wasitulaumu, wasitulaumu. Ni wao wenyewe walifanya na wasitulaumu. Thank you. Tumeandikisha taarifa, tuko na OB namba hiyo hii tumeiandika, but hii haisaidii. Tumeenda mpaka kwa ofisi ya regional, tumeenda mpaka kwa hospital, wote hakuna kitu wanatuambia. Cover up, ni cover up. Hawatuelezi watachukua action fulani ndio huyu mtu apatikanwe. Hakuna kitu wanatueleza mpaka sasa hii. Kwa hivyo that means ni watu yao, ni vijana yao ndio waliua hii kijana, ama ndio wako naye hii kijana, ama ndio wanataka kuua. That's why wana cover up hii kitu. Kwa hivyo tunaonya hii serikali na tunaonya serikali, Garissa County Security Committee wakae walete hiyo kijana in 24 hours kabla mambo haijakuwa mbaya, na mambo itakuwa mbaya. Thank you.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We, hizi nduru zote nimemsikilia imani huyu mwanamke guys. Analia kwa hisia, yaani analia kwa hisia. Sijui ni mpenzi wa manani huyu ndo anaenda sentence guys. Yaani vitu zingine tunazifanya sisi but tunawaumiza waliotuzunguka. Hebu angalia huyu mwanamke vile alivyotinga nduru katikati ya watu. Angelikuwa ni mwanamke, mwanaume angelia hivi kweli? Yaani ametia nduru kweli kweli. Na ndo anaenda jela. Maamuzi mengine mnayoyafanya yanatuumiza. Sasa huyu analia kwa sababu ni mpenziwa anapelekwa ndani ama ni familia yake anaingia ndani. Mwingine naye anasema nipelekeni polisi. Pelekeni Kamiti. Anahitaji kuienda Kamiti. Abego. Mwingine naye anasema ataichoma nchi. Kuna watu hawako serious. Kuna watu hawako serious hata kidogo na hii maisha. Tena kabisa unasimama unasema kabisa mbele ya watu, in case of anything it happen, huyu jamaa anarambwa. Kitu chochote tu kitokee kwa hiyo area, huyu jamaa anarambwa. Anarambwa guys.
Kwa sababu kuna evidence. Wakati wewe unaongea haujui ni nani mwenye anakurekodi. Guys, tukue makini na hii midomo yetu wo. Wakati wewe unapiga mdomo, msipomtoa nitaichoma hii town. Mwenyewe hata Kiswahili chenyewe hakiko tu sambamba. Kizungu hata ndo sijui kama kimo kabisa. Ha babangu basi litokea la kutokea siona rambo hayo. Huyo Ruto sasa ndo akutumia Land Cruiser kabisa kuje kuchukue nicho kikanzu chako ulichokivaa maskini ya Mungu cha kuparara. Saa zingine hata kama tunafanyiwa unyama kufunga mdomo jambo la maana. Ni jambo la maana. Guys, nimeonea imani huyu mwanamke. Katika familia yote huyo ndo mama amepiga nduru katikati. Maskini. Na kumbe guys, kumbe huyu yule mwanaume alikuwa ni mpenzi wa Jacqueline Maribe. Lakini mumeona aje wakati Jacqueline Maribe ametoka pale? Nakwambia alikuwa na mhagiano hagiano wa new sweetheart kwenda kuanza maisha mapya. Saa zingine Mungu anakukutanisha na kitu ili upate ile inaitwa ni good husband. Ah, huyo mzee leo atapewa na raha. Hey, what? We. Wanatamani hata wanafika chumbani lini? Wanatamani hata wanafika huko ndani ya nyumba lini? Ah, ile raha ile nakwambia atapewa mzigo bila hata fikra zozote, kwa sababu hapo mwanzoni alikuwa ni ile tena mambo ya koti, tena koti inaendelea, tena bado niko na kifungo cha nje, lakini saa hii ameambiwa ame equit out. Kama hapo hakutakuwa na bend over, sijui. Natamani katika hiyo nyumba ungekuwa na CCTV zenye tunaweza tukazionea mpaka huko, Tukaview tu 2018 hivi, tukajua ni kitu gani kitakachoendelea huko ndani. Wow. Guys. Yaani Jacqueline Maribe akaacha kabisa wanaume kama kina Eric Omondi wale. Si amezani Eric Omondi akamwacha kabisa. Kijamaa kijaluo kihandsome. Akaenda akashikana na Shakahola hili. Limemhangaisha kwa miaka hiyo 5. Hii naona amepata leso. But kwa huyu mwanamke mwingine ulcers ndo zimeanza kumea sasa. Kwa sababu akiimagine mpaka bonde ha? Ile tunatoa pesa uende ukakae nje ndo ukuje huyo amenyimwa, ameambiwa utakaa hapo mpaka hiyo Machi na ukuje basi tukuhukumu kabisa sentence. Guys, ukiwa huku nje tutizame vitu zenye tunavifanya kule ndani siko. Ye mwenyewe tu vile alivyoambiwa kwamba unatolewa, hakutakuwa na faini yeyote, chozi limemtoka. Kwa sababu yule jamaa nasikia ashawahi kuwa tayari huko ndani, hakujua, sijui kama alipepetwa huko nyuma, basi elewi, ndipo maana chozi limemdondoka, chozi limemdondoka hivi, chozi limemdondoka. Lakini hata chozi likudondoke babangu, imani sisi hatuna. Kama we kweli ndio ulikifanya hicho kitendo, basi imani hatuna pia sisi nasi. Kwanza mimi hata ndo imani sina hasa, kwa sababu nikifikiria hivi, Jacqueline Maribe naye alikuwa na familia, alikuwa na watoto wanamtegemea. Sasa hii watoto wamebaki yatima. Wacha na wewe nawe wa kwako wakabaki yatima, usikie vile venye huwa uchungu wa kukosa mzazi, uchungu wa kukosa kuwa karibu na mtoto wako. Huyu jamaa ashawahi pigwa interview nadhani hata na nani na Jalas. Akawa anaongea huko jela ni mateso, sijui hivi, sijui hivi, sijui. Kumbe yeye ndo amevifanya. Kama wewe ndo mwenye umevifanya baba, Mwenyezi Mungu akutangulie tu akione kile kilichoko cha moto. Maana sentence ndipo ukae prison hivi mpaka ukufu uziko, hata sanduku lako ala kaburi lako alitaonekana ndani ya nyumba. Watoto wako wamegrow up, baba yuko wapi? Aliua akasindikirwa. Si mchezo guys.